Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa. Gazeti hili limeandika joto uchaguzi 2024 2025 likianza kupanda, CCM jiandaeni kisaikolojia. Dr. Nchimbi asema uzoefu unaonyesha nusu ya wabunge, madiwani na wenye viti huwa warudi madarakani. Awataka wanaoshindwa kukubali matokeo kutoweka kinyongo. Habari imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Mwananchi. Makazi ya chinja chinja Mbeya, bunge la ibana serikali magari ya zimamoto, wadau wataka uwezeshaji katika uvuvi. Habari imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Kipenga cha mikopo elimu ya juu chalia na angalizo. Kuhusiana na habari za mikopo kwa wanafunzi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa. Gazeti Mwanahabari limeandika IGP Wambura ataka jeshi la polisi liwekeze kwenye jamii. Profesa Mkumbo, mkopo wa dola bilioni 2.5 hauna masharti ya kuweka rasilimali. Asema mkopo huo una faida kubwa kwa wananchi na kwamba huo si wa kwanza kwa Tanzania kuupokea kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mafanikio mengine ya ziara hiyo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nchini Jamhuri ya Korea yatajwa. Utakufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika ukurasa wa 2. NEMC kukagua utekelezaji wa tathmini ya athari za mazingira kwenye miradi. Dr. Mpango atoa wito waajiri nchini kuzingatia maelekezo waraka wa utumishi wa umma. Asema ni mwaka 2011 unawataka waajiri utumishi wa umma kutenga fedha ili kuhakikisha watumishi wapya wote wanapata mafunzo elekezi. Wananchi waaswa kuepuka vikoba kwenye vikundi visivyo rasmi. Habari pia ndio katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mapinduzi ya kiuchumi, Tanzania kuongezewa uwezo katika teknolojia ya aerolojia kufanya tafiti za madini ya kimikakati na uongezaji tathmini. Mawaziri Profesa Kitila Januari wachambua hatua muhimu zitakazobadili taifa baada ya mikataba kadhaa kusainiwa. Bali imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Wamachinga. Asuka serikali yake, Nyongo awa naibu waziri uwekezaji, mkurugenzi Kigoma Ujiji atenguliwa. Kutaka kufahamu zaidi kamata gazeti wa Machinga, enda katika ukurasa wa 3. NEMC kukagua utekelezaji tathmini za asali mazingira kwenye miradi. Mwarobaini wa kumaliza migongano binadamu wanyamapori watajwa. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe asubuhi hii ya leo, kutazama pia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mikopo SLB hesabu yake yazua utata, bilioni 787 fungu lililotengwa kwa ajili ya mikopo mwaka 2024 2025, milioni 3.148 wastani wa kiasi ambacho kila mnufaika atakopeshwa. Tutakufahamu zaidi pia kuhusiana na habari hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 2, habari hiyo imeandikwa hapo. Nchimbi aonya siasa za kunoa mapanga visu uchaguzi ujao. Waziri Mkumbo wa Korea kufika kuwekeza Tanzania. Mahakama ya bariki bodaboda anyongwe. Tani 60,000 za mahindi kuwapa wakulima bilioni 57.148. Habari pia imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira pia limeandika UNICEF yaridhishwa uongozi wa Samia, ni kuhusu uwazi mchakato wa uundaji na utekelezaji wa bajeti kuu, yasemwa kwa miezi 16 Tanzania imepaa hadi asilimia 41. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. AU watambua jitihada za Samia kuwainua wavuvi. NEMC yajitosa kwenye miradi. Serikali Ujerumani yataka jeshi kujiandaa na vita. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 18, namna gani ambavyo serikali ya Ujerumani imehitaji jeshi hili liweze kujiandaa na vita. Kamata gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari. Bilioni 787 za HESLB za subiri wanafunzi, dirisha la funguliwa. Kuhusiana na habari za mikopo kwa wanafunzi wa vyuo ambazo hivi karibuni zimepigiwa kelele sana kucheleweshwa. Kama unahitaji kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Majira asubuhi ya leo, naenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo imeandikwa hapo. Serikali kuweka uwiano wa walimu mjini na vijijini. Amuuguza mtoto wake miaka 2 kwa maji ya moto. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kutazama pia kile kilichoandikwa. Gazeti Mwanaspoti limeandika striker la mabao linakuja, Aucho anamjua, mashine ya AS Vita nayo ipo njiani. Tetesi za usajili Bongo ndani, Star Arusha, Taulo Yanga. Biashara United yakaa mguu sawa bara. Hizi ndio habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Habari Plus.